Haleluya. Mubarikiwe na Bwana.
Moja ya vitu ambavyo vinawakondesha watu, wengine wamekuwa vichaa barabarani, wanatembea peke yao, wanaongea vidole namna hii. Unamuuliza, mbona unashituka? Kumbe alikuwa anahesabu. Juzi alinipiga nani alinipiga, alafu alichukua na hela zangu zile za mtaji, hajui kama nilikopa. Vidole vinaendelea, amekuwa kichaa. Sasa unafikiri kwa nini hili eneo limesumbua sana? Adui anachokifanya akiondoa original, ukabaki mtu feki. Ndio maana ndoa zinasumbua, kwa sababu umekuwa feki. Una upendo feki. Kwa nini mwenzako asiteseke na wewe? Na bahati mbaya wengine mnaoana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi, unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena Dende. Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoa na kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Nipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Amekwambia huyo ni dalali wa viwanja huyo. Kumbe na ajenda yako. Mwisho mnaanza mnaongea, mnapeana ofa ya misosi nini? Mnaanza kukubaliana tuoane, ndio. Mnakuja kwa mchungaji. Hujamsoma mwenzako kwamba amekulia mazingira gani? Mazingira ya watu tunaokulia yako tofauti. Kuna wengine wanakulia kwenye familia za kijeshi jeshi. Yaani sio kwamba walienda jeshini, lakini maisha wanavyoishi ni kama JKT. Yaani mle ndani ni kijeshi kijeshi. Yaani mama kumwambia mtoto kachukue chumvi sio maneno tu, na kofi tu. Pa, kalete chumvi, unaniangalia nini? Yaani vitoto kikisahau sahani, mama anasema nani alikuwa anakula hapa? Ni mimi. Cho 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 cho. Umeweka sahani hapa, kamefinywa masikio. Hapa ndio sehemu ya kuweka vyombo. Kitoto kinaokota sahani, hapana, kinaenda. Yaani mle ndani wanaishi kijeshi jeshi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa. Yaani baba kizunguka upande wa sofa hii na kenyewe kanazunguka upande huu. Maana kanajua kanaweza kula kofi ambalo halina utaratibu. Yaani mle ndani ni maisha ya kijeshi. Kijeshi. Kitoto akipelekwi shule, kinajiamsha chenyewe, kinaenda bafuni chenyewe, kinavaa nguo chenyewe. Wazazi wanaamuka kuhakiki kama alienda au hakwenda. Wanagonga hodi hapa, kimya, wanafungwa, kilishaondoka tayari. Yaani kimejipeleka shule chenyewe, kinajirudisha chenyewe. Yaani kiko ngangari. Kinajifulia nguo, kiko darasa la kwanza. Kinafua nguo, wakati mwingine hazitakati, kimetupia kwenye kamba. Mama yake anakishika masikio, wewe rudisha nguo, haijatakata hii. Anakasaidia kidogo, lakini kimeanza kujitegemea. Kimekuwa kitoto cha bata ambacho hakihitaji msaada. Amen. Ni aina ya malezi JKT. Lakini yako malezi yale niliyosema jana, yale ya nyanya nyanya. Yaani kitoto kinabembelezwa hata kuamsha kwenda shule, ana amka, nasikia usingizi, oh mwanangu amka. Yaani litoto linabembelezwa, linanyenyuliwa mkono, linasindikizwa bafuni. Yaani anamwambia mwanangu, kioga nimekupakia mkate na chai, nikupakie jamu au peanut? Nataka kalanga peanut. Ndio analipakia hapo, linatoka kule. Ameliandalia kila kitu. Yaani linaenda mpaka walisindikize na begi, walibebeshe mgongoni, waliambie bye, see you then. And okay mami.
Likirudi kutoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama ndo narudi.